Anko.
Umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaonja, ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
We ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga, sio kimpira, labda mfunge Ramadhani. Mmetoa suluhu na TP Mazembe. Unajua kinachoenda kutokea kesho kutwa Kongo?
We mtoto mdogo bwana, nyamaza, hujui lolote, sikilizia uone balaa huko.
Mwe. Mmejishaua kuruka vitikitaka vyenu wenyewe. Mmepewa penati, mmeenda kulipaisha mpira hadi leo hauonekani, haujulikani ulipo. Hey, Kongo mnaenda kufa.
We cheka hivyo hivyo, ila si hatuongee maneno mengi. Tunaenda huko tukirudi hapa na ushindi.
Wewe, ushindi. Mmeshindwa kushiba kwenye sufuria, mkashibe kwenye sahani. Ewe. Nendeni mrudi na majonzi.
We Bwakila,
Baba,
unajifanya unapenda penda ya Yanga sana. Sasa taarifa unazo au nikuache?
taarifa gani?
Boya we, ndio maana kila siku nasema we boya.
Boya, lakini mimi Yanga damu.
Una habari kwamba Simba wanataka kunichukua nikacheze timu yao?
Ama kwenye game ya PlayStation. Uwanjani. Thubutu.
Sasa sema hivyo hivyo, naenda kukaa namba 9 pale kiungo.
Ama kiungo cha pilau.